Nikiwa shule, binti mmoja akiwa kidato cha 6, huyu binti ghafla akaparalyze miguu na akawa amepata like a stroke, imemkamata na akapelekwa hospitali, akalazwa huko, akaendelea kupata matibabu. Na mimi nikaenda kule ofisi, kule hospitali. Nilipofika hospitalini nikazungumza naye, alikuwa na machozi mengi kwa shida sana, na nikaomba sasa watu wote watoke niweze kuzungumza na yule binti. Nikawa nazungumza naye yule binti, nikamwambia okay, hebu nisaidie kuelewa. Nikazungumza naye na akafungua yaliyoko ndani ya moyo wake. Akasema wazi kwamba nateseka, nateseka, mama yangu anakufa nyumbani. Mama yangu anakufa nyumbani. Mama yangu anakufa nyumbani. Akaanza kunielezea matukio ya baba yake anayoyafanya nyumbani. Kwa hiyo anakaa shule, akili yake iko nyumbani. Anawaza babangu atakuwa anarudi sasa hivi, tena atakuwa shalewa. Sasa hivi atakuwa anampiga mama. Sasa hivi anaona video ya matukio yaliyoko nyumbani akiwa shule. Haoni video ya furaha, haoni video ya kicheko, anaona video ya mateso ya mama yake. Alafu akawaza, akawaza kwa umri wake mdogo, akashindwa kuyabeba, akaingia kwenye dhiki ya ugonjwa ule kabisa. Na nikatafuta wale wazazi, alikuja mama tu, yule baba hakuja. Unaweza ukaona namna ambavyo binti alikuwa na baba shetani.